Emmanuel, amũkĩra amũkĩra icio. Nataka tusimame as tunapokaribisha askofu katika jina la Yesu Kristo. Tusimame, ni tu simama, simama tu mahali ulipo. In Jesus name. Simama tu, ni vizuri kuheshimu. Muno niwe tondu nĩ
Iwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe muoyo naguo.
ndaukanyenda hingo ciothe iria ndĩ maĩ ciothe ũheaga.
Niwe waheire,
Niwe ũngiragia ngue ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga thakame
ngiragia ngwe ũngĩthengia iwe mũthenya
ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma.
nĩũmenyagĩrĩra maitho nĩ mabara gĩthingĩhota
Gũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage.
ageigue gĩtingĩhota
Gũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage.
iwega Ngai warĩa me muoyo
Thikĩrĩria rĩ igũrũ agĩũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige.
ero Ngai na Ngai watongoririe Musa
Agĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo, na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige.
rĩrĩa Yesu na twagũthaitha tũtongorie Mwathani
Nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo.
hamwe na ona tondũ ũrĩ
Mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige.
andũ.
Nĩ twagũcokeria ngatho Jehova Ngai Ithe witũ, tondũ nĩwe ũgocetwo kuma rĩrĩa tũkire gĩikaro gĩkĩ. Gũtirĩ ũngĩ tiga we. Rĩu ithuĩ tuoka na aya twakora, ohithania maroho maitũ nĩgetha twarie kĩndũ kĩmwe. Gwata kiugo kĩrĩa gĩkũheanwo itũũra rĩrĩ gĩkorwo nĩ kiugo kiumanĩte na kũrĩ we. Ndũharagĩrĩria mũgate hatarĩ arĩi. Reke o ũmwe witũ aigue mũgambo waku, na ithuĩ mathĩna na mabata maitũ me moko-inĩ maku, atĩ o toguo waria nĩ tũkwandandũrĩrwo mĩhaka na njĩra iria ciuma hinge nĩ cikũhingũrwo, na kũrĩa kuma nduma nĩ kwagĩa ũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nakĩo gĩikaro gĩkĩ mwene kĩo bamĩrĩ ĩno ĩtwĩtĩte nĩgetha tuone mawĩko maku rĩ, ona ũtũre ũmagitĩire. Haha marĩ no kĩambĩrĩria, kũrĩ ona wariĩ ũngĩ ũkũmatwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. One ũtugi ũyũ matugĩte rĩ, ũkongerera maguta maguo, na ithuĩ arĩa tũtarĩ rĩ, tuona ũndũ ũyũ rĩ, ona ithuĩ tũkona ũtugi waku. Na tondũ nĩ wĩgocithĩtie wĩ thĩinĩ wa mũrũguo rĩ, ona we wĩgocithie thĩinĩ witũ. Rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia, tweiga moko-inĩ maku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twana twacokia ngatho. Rĩu ningĩ bũrũri witũ nĩ tũrakũbatara Mwathani, ihinda rĩrĩ Ithe witũ andũ mahanyũkanĩtie na ũteti. Ndahoya Awa mũthingu na mũtheru, ikuũ nĩ cingĩhire bũrũri-inĩ. Awa.
Horeria ndaimono ĩno. Andũ nĩ moraganire mũno, mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mwana na ithe, ciana na nyina. Roho ũyũ ũrenda thakame rĩ, ũrokanio nĩwe Jehova, ũrokanio nĩwe Jehova. Barabara-inĩ citũ, mĩciĩ-inĩ itũ, roho wa gĩkuũ ũrotoma kũrĩ ateti na atongoria rĩu manyihie, matige kũhanyũkania na 2027, mahanyũkanie na rĩtwa rĩaku itheru. Na we koguo kĩhoti wa Jakubu ũgocwo na ũkumio. Ndũngĩigua nĩ kũingĩhia ciugo kana kwĩnyorokia wega, ĩndĩ mathaithana ma ngoro citũ mangĩgũkinyĩra, ngumo no cigũcokerere, betha na thahabu na nicio citũ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu kuomba hata na kuamini.
Situpigie askofu wetu na timu yake makofi mazuri.
Okorwo nĩ ũranyona. Amen. Bwana asifiwe. Naitwa Mchungaji Faith, mimi ni nahudumu pale Ark of Apostle na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hao wageni. Mungu awabariki na awatende mema. Amen. Karibuni wote.
Tumpigie makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Mchungaji Timothy Maingi na napenda Yesu kwa kuniokoa, na pia nataka kuchukua hii nafasi nimkaribishe sana katika sehemu hii baba wetu katika mambo ya Mungu, askofu na pia apostle mahala hapa, na wachungaji wale ambao wamekuja hapa, na wachungaji ambao mmekuwa pamoja nasi, mafasia na wale wengine. Najihisi tuko mahali pazuri na tuko na furaha siku ya leo, sababu ni siku ya kusherehekea ushindi wa Mungu. Bwana asifiwe. Na watu wanasherehekea wanafaa kuwa andũ marakena, andũ maratheka, githĩ tiguo? Kwa hivyo asanteni sana, Bwana abariki, mtende mema. Asante.
Sasa huyo ameongea maana ni chairman, nimemuongezea dakika kidogo. Situpige makofi mazuri in Jesus name. Najua tuko na Minister Favor pale, si tusalimie mzungu ambaye tuko na yeye. Nipatie tu hii microphone. Asante.
Praise the Lord. Praise Jesus. Naitwa Minister Favor. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nashiriki kanisa la CFF lile liko Bunyara Road opposite Nyayo Stadium under Archbishop Harrison Ng'ang'a, na nashukuru Mungu ni kwa
Pokeeni salamu za mke wangu Pastor Susan. Hakuweza kuja siku ya leo kwa sababu ambazo hatungeweza kuziepuka, na tunashukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana kwa mahali hapa. Mimi ni rafiki wa karibu wa mchungaji Reverend Ben, Reverend Steve na mke wake, na ninamshukuru Bwana kwa sababu ya kumwona Reverend Timo, rafiki yangu sana. God bless you.
Asante, tupigie makofi mazuri. Sasa nataka tusalimie na deacon, alafu nimalizie.
Praise God. God is good all the time. Majina yangu ni Ann Wambui Maura, na zaidi ya yote nimeokoka. Mimi nahudumu na kanisa wa PCEA Ngong, na zaidi ya yote tunashiriki pamoja, na hapa niko nyumbani juu niko kwa baba yangu. Na Mungu awabariki na watende mema.
Asante. Ningeomba sasa wachungaji Reverend Gitonga mke wako tusimame, alafu na wachungaji wengine wako hapa nimalizie.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Reverend Kitonga. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tunahudumu upande wa Olepolos na sisi ni pati ya ushirika huu kwa jina la Yesu. Naomba Pastor T awasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Mrs. Tonga, Act 2, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Lucas, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimeshukuru kwa sababu nimealikwa na washirika wa mkutano huu, katika mkutano huu pia my dad pia Reverend Ben amekuwa akinisaidia sana na nimeona Mungu akimsaidia. So pia ninahudumu katika kanisa la Christian Community Church Olkeri. Nawapenda bure.
Wow, tumpigie makofi mazuri. Asanteni sana. Najua hakuna mtu nimebakisha upande. Deacon ako wapi? Ako area leo? Asanteni, Mungu awabariki. Na sasa kwa wakati huu nataka kumpatia, mimi nimeoa vizuri, askofu anajua mimi si single. Niko na Pastor Roy, si atusalimie tu. Nisikose pa kwenda.
Naitwa Pastor Loy kutoka Emmanuel Glory na nashukuru Mungu. Asante.
Asante, huyo ndiye mke wangu na nashukuru Mungu sana. Bwana asifiwe. Si mtanipenda tu hivyo. Sasa tunataka tukaribishe, namuitaka my senior ambao ni Reverend Ben. Ninampenda sana na Mungu alituleta pamoja wakati nilikuwa nahitaji rafiki wa kweli. Na nashukuru Mungu we have walked in this journey hata hiyo mwaka yote. Reverend Ben nĩngwendete na ugo mbere ya Bishop. Na nashukuru Mungu sana. Na nashukuru Mungu sana. Kama hii service ingekuja na sijakuja haingekuwa. Maana ukiona ama hakuna ibada hii lazima nikuje. Ya Reverend lazima nikuje. Nashukuru Mungu sana Pastor Terry, thank you very much because of your humility. Na nashukuru maana kikundi hiki nimeona Pastor Peris. Namfuatanga ona hivi TikTok hivi namwangalia hivi. Na nashukuru Mungu nimekuona tena. Asante sana. I want to ask tusimame to welcome our Reverend. Askofu ungesimama. Nataka tukaribishe Reverend Ben kwa makofi atupeleke kwa hii kikundi kingine in Jesus name.
Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Yangu sio mengi, tukuwa tumesimama tu. Nataka tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika uweza wako tunakushukuru Bwana. Asante kwa sababu ya wakati na dakika hii Bwana. Umebariki Ovasia na kumpa neema ya kutuongoza ibada ya siku ya leo. Askofu ambao Bwana wa majeshi tumpenda, umempa nafasi ya kufika na hata kila mmoja na wapendwa hawa Bwana. Na Bwana wa majeshi, tunaenda kutulia tukaweze kupokea mkate wa uzima. Mambo yote yataisha, lakini neno lako Bwana litasimama. Twatulia Mungu wa mbingu, niseme nasi Bwana, unaheshimu neno lako kuliko jina lako Jehova. Neno lako limejaribiwa mara saba na limedhibitika. Our God and our Father, we are under to hear from you, O God. Tunatamani Bwana kusikia sauti yako. Nena nasi Jehova. Tumewahi ona ukitumia mtumishi wako anayesimama, na hata leo mtumie kwa njia kuu Bwana, kwa ufunuo wako na hekima yako Bwana. Ajazwe na Roho wako Mtakatifu katika uweza wa jina lako. Uinuliwe na uabudiwe, maana wewe ni mwema. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana Mtakatifu tuomba na tuamini. Amen. Najua baba ya mtu akiwa area mtu ongeaje sana. Sasa siongei. Nataka tuweze kuleta mtumishi wa Mungu aweze kutuletea neno. Ndio akimaliza tukabidhi askofu aendelee na ibada hiyo nyingine. Tuko tayari kusikia neno? Tuko na mtumishi wa Mungu ambaye anatuongeleshana mpaka mambo ambayo ya ndani sana. Sisi tunajua watu wa haka. Na ni rafiki wetu sana pamoja na mke wangu. Na hatukujuana sasa. Tulijuana miaka mingi iliyopita. Mimi nilikuwa interpreter wake wakati mmoja. Na ninanyenyekea sana sana kumuita mahali hapa na akakubali kuja. Kwa hivyo kwa upendo na umoja nisaidieni tukaribishe Reverend Lucy kwa makofi mazuri atuletee.